Amani ya Bwana iwe kwako mtu wa Mungu mahali popote pale unaponisikiliza na unapotizama clip hii. Basi kuna mjumbe mmoja aliweza kuuliza swali, je, mbinguni kuna swala la kuoa ama kuolewa? Basi hili swali alishawahi kukutana nalo Yesu wakati akifanya kazi yake hapa duniani, nami nakwenda kujibu sawasawa na neno la Mungu, kwa sababu tunaongozwa na neno, tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa nitakwenda kujibu sawasawa na neno la Mungu kutoka katika kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 22 kuanzia ule mstari wa 25 mpaka 30, lakini sitasoma kote. Iko hivi: Mafarisayo, Masadukayo pamoja na Wayahudi waliwahi kumfuata Yesu, walimuuliza swali kama hili. Ukianza kusoma Biblia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 25, Mayahudi wakamwendea Yesu, basi nao wakamuuliza wakasema, alikuwepo pana ndugu mmoja alikuwa ameoa mwanamke, lakini huyo ndugu akaja akafariki, na huyo mwanamke akaja kuolewa na ndugu mwingine wa familia hiyo hiyo, kwa sababu Musa aliwaamuru ikitokea ndani ya familia mume amekufa kabla mke akuzaa watoto, basi kama ana mdogo wake alisi yule mke ili aweze kumpatia nini uzao. Basi wakasema akaolewa na ndugu wa pili. Ukisoma maandiko yanaeleza vizuri. Akaja akaolewa na ndugu wa tatu. Ndugu wa tatu naye akaja akafa, yule mwanamke bado yuko hai. Mwanamke akaja akaolewa na ndugu wa nne mpaka wakafika ndugu saba, na hao ndugu saba wote wakaja wakafa, wakamwacha yule mwanamke. Sasa wakamuuliza swali hili kwamba sasa huyu mwanamke ile siku ya mwisho huko mbinguni, huyu mwanamke mume wake atakuwa yupi? Unaona, Yesu akawajibu akawaambia, mnapotea kwa sababu hamyajui nini? Maandiko. Hamyajui maandiko, pia muujui uweza wa Mungu. Mbinguni hakuna kuoa wala hakuna kuolewa. Siku ya Kiyama hakuna kuoa wala hakuna kuolewa. Mbinguni huwa wanaishi watu kama malaika, yaani mbinguni kila mtu atakwenda kuwa kama jinsi walivyo malaika. Kwa hiyo malaika hawaoi wala hawaolewi. Ndivyo hivyo hivyo kila mtu atakapoondoka katika uso wa dunia hii, habari ya kuoa na kuolewa inakuwa haipo. Kwa hiyo nipende kusema ama nipende kujibu swali hili na kutoa mafundisho juu ya jambo hili kwamba hakuna kuoa wala hakuna kuolewa mbinguni. Swala hili haliko, kwa sababu swala la kuoa na kuolewa lengo lake kubwa ama dhumuni la Mungu lilikuwa ni kwamba hawa wanadamu ama sisi wanadamu tunapoishi katika ulimwengu na dunia hii tupate kuongezeka, tupate kuzaliana na kuongezeka. Sasa ikiwa tutakwenda kuoana ama wanawake watakwenda kuolewa mbinguni na sisi wanaume tukaenda kuoa mbinguni, tunakwenda kuoa na kuolewa mbinguni ili tuijaze nini? Tuijaze mbingu, ama ili tuzae nini? Tuzae malaika. Kwa hiyo mbinguni hakuna swala la kuoa ama kuolewa. Unaona? Kwa sababu swala lenyewe kwa namna nyingine linakaa kama ni uchafu mbele za Mungu, uzinzi, linapokuwa limefanyika kinyume na utaratibu hapa duniani. Sasa Mungu ambaye hapendi uzinzi hapa duniani akaruhusu uzinzi ukafanyike mbinguni, ni jambo ambalo haliko. Kwa hiyo mbinguni hakuna kuoa wala hakuna kuolewa wala hakuna wanawake. Mbinguni kila nafsi itakwenda kuishi kama malaika vile wanavyoishi. Itakwenda kufanya taratibu zingine ambazo mbinguni zinafanyika na sivyo hivyo. Kwa hiyo haya ni mambo tu ya imani, lakini maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo unaweza ukasikia ukapata imani kwa kusikia watu wengine ama kwa kusikia mambo kutoka kwenye vyanzo vingine, lakini isiwe imani sahihi. Imani sahihi ni ile imani ya Kristo Yesu, na ndio maana alisema niaminini mimi, iaminini Injili, kwa maana ufalme wa mbingu umefanya nini? Umekaribia. Kwa hiyo kuto kumwamini Yesu Kristo, unaweza ukajikuta unaingia kwenye mafundisho ya uongo, mafundisho potofu yenye kukupoteza. Ukiamini kwamba mbinguni utakwenda kufanya starehe hizi na hizi, hakuna vitu vya namna hiyo. Mbinguni ni kumsifu na kumwabudu Mungu na kufanya taratibu zingine za kimbingu kama jinsi zilivyo. Hiyo imeeleweka. Kwa uthibitisho zaidi, soma Biblia. Wacheni kuwa wavivu. Soma Biblia, kile kitabu cha Mathayo sura ya 22, soma pale pote utaelewa. Kwa mafundisho zaidi na kujifunza zaidi, basi usiache kunifollow kwenye peji yangu hiyo ya Facebook. Usiache kunifollow Instagram, usiache kunifollow TikTok kwa mafundisho. Ukiwa na swali lolote uliza hapo chini kwenye komenti, na Mungu akubariki sana.